Wa Vumbua TV, tupo katika section yetu ya darasa na Vumbua TV. Hapa ni katika kitengo cha ma-IT wa simu na kompyuta. Naam, tumemtembelea technician wa kompyuta ambaye anatuonesha jinsi gani ya kutengeneza simu iliyozima. Hii simu kama unavyoiona ni Tecno W2. Naam, simu imezima kabisa kama unavyoona, haiwaki. Kuiangalia hii simu kama imezima, hatua za kwanza unaangalia kwanza kama, naam, beti inaonyesha ina moto, lakini simu haichaji kabisa wala haiwaki. Hatua zinazofuata hapa katika matengenezo ni kwamba ukifungua huo mfuniko au cover, unatoa betri kama hivi. Nati zinaitwaje lakini?
Screwdriver.
Oya niaje? Kama kawaida.
Naam.
Full. Oya shaka bakia bei gani?
Naam. 7,000. Ton. Mbona shtuka mheshimiwa Ton?
Mpaka nashtuka. Eh?
Ndio hiyo bei.
Fanyaje 500 basi naomba nikupatie.
Fanya 600.
Sina hela basi.
Hivi inaweza ikaleta madhara mengine.
Sasa kuna nyingine inaku, yani kazi ikienda, kuna nyingine ni kali zaidi.
Hapo unafungua.
Hapa ndo nafungua simu. Naam. Naam, hapa tuko katika hatua za kufunguaji.
Sound
Huu ni mkanda wa kioo. Yaani unapofungua unatakiwa kuwa makini sana. Hapa ni kioo. Unatoa na kitu chenye, ili usiuvunje, unatoa na kitu ambacho hakina ncha kali.
Hakina ncha kali.
Kama hivyo ndo nimetoa kioo. Huku juu ni mkanda wa kioo cha touch.
Okay.
Naam, umeona kama hivi. Alafu hii hapa ni switch, japo switch yenyewe unaweza ukaitoa hata kwa hivi. Naitoa kwa staili hii. Hapa ndo unaifungua simu yako. Naam, hii hapa ndo socket yenyewe ya simu. Hii simu ndo socket yake. Kwa kama tatizo la kuwaka mara kwa mara, kwanza tunaangalia, unazipima hizi. Sasa sisi mafundi huwa hatuogopi umeme. Saa zingine tunaweza tukazipima hata kwa meno. Kwa mfano, unaweza ukapima hapa kwamba chaji, je, moto unafika hapa? Fanya hivi, moto haufiki. Moto hapa moto unafika, lakini kwa nini haiwashi simu? Ndo zoezi hilo linalofanyika. Lakini kwa zoezi linalofuata hapa, unaiweka hii saketi yako chini,
Karibishe tena katika kurasa mpya kabisa
unaiweka saketi yako chini, unachukua mafuta inaitwa flask,
wanaita The Hunter Man mwindaji kutoka ndani ya nyumba sambamba zaidi na picha mitamboni.
inaitwa flask mafuta
Hatimaye sasa kwa pesa peke yake na mimi nakusomea tu ndani ya kula katika historia nami nikupeleke moja kwa moja
Unayapaka. Na baada ya hapo unachukua hii blower, inaitwa blower ya moto, blower ya moto.
katika sehemu ya kwanza. Inaanza kama ifuatavyo namna hii. Ya kwanza wanaita
Inaitwa
Unachofanya blower ya moto ndio hii, kazi yake ni kuchemsha simu.
inafanya kazi gani?
Mara nyingi kizima, kuna vitu tunaita IC, kuna vitu vinaitwa IC.
I see.
Humu ndani vinakuwa vimepata baridi kidogo.
Yeah.
Hii inatumika katika kuviamsha.
Wananchi wengi walikuwa katika janga
Naam, upigi sana kama simu haina tatizo kubwa, unakuta tatizo alikuwa kubwa sana.
chakula, serikali wananchi wanapolalamika na kuandamana, wanasema kwamba serikali hii
Hii ndio blower. Naam, hapa ni sehemu ya, kama unavyoona, haya yote ni mazingira ya ufundi.
kama serikali
Mazingira ya ufundi. Hapa unaiacha baada ya muda kidogo ipoe.
tatizo ni nini? Lengo lao hasa ni nini?
Naam, ikishaipiga moto baada ya muda kidogo unaiacha ipoe.
Bado hatujafahamu. Huyu bwana mama ambaye anazungumziwa, ambaye meya wa mji, alikuwa yupo katika nyumba yake akipata burudani pamoja na
Ikishapoa hapo.